Tanzania, hello East Africa, worldwide kwa jumla na wapa hai ya 50. Ye, nikwambie kuwa bana, tour hiyo waliwasili Sebele kuanzia tarehe 3, walikuwa tayari wameshatia timu maeneo ya Sebele na mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Umati wa watu ulifurika na kuweza kuwashangilia, kutaka kuwaona. Issue ilikuwa ni tete sana kuweza kuwaona kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana na ulikuwa umati wa watu. Ngoja nikuchape na hii hapa. Kuna vitambulisho ambavyo wameweza kutumia, sijui vinakuwa na uhalisia gani, lakini tunaviona kuwa wana bag fulani ambazo wamezivaa kwa ajili ya mapokezi na kuweza kutambulika maeneo ambayo wamekwenda. Lakini pia vibe ni kubwa sana maeneo hayo, kwa sababu watu wote wanahitaji kuweza kuwaona na kuona watu ambao wanaimba nyimbo ambazo ni nyimbo za kutisha, nyimbo ambazo ni za Bongo Flava ambazo ziko hit song katika maeneo ambayo tunapatikana. Yes, tarehe 5 ya leo tayari walikuwa hapo jukwani kwa ajili ya kufanya show kabambi sana ambao wameifanya maeneo ya Sebele. Wamefanya show ambayo ni show ambayo haitosahaulika hata siku moja, kwa sababu wasanii wengi sana wamekwenda pale kutoka Tanzania, hawajawahi kufanya show kabambi kama hii hapa, ambao kulikuwa umati wa watu na kila mmoja atamani kumuona Follow, kumuona Dalton Gweji, kumuona Young Fisi. Watu wengi walikuwa wamefurika sana, umati wa watu ulikuwa kabambi sana. Ngoja nikuache na hili hapa uweze kuona nini ambacho kiliweza kutokea maeneo ya Sebele. Watakwenda maeneo ya Baraka ambako watakwenda kufanya show hiyo Miladen Club. Hapo ndo kutaweza kufanyika show hiyo hapo ambayo itafanyika next time, itakuwa ni Jumamosi, natumai itakuwa ni Jumamosi ambao watakuwa maeneo ya Miladen. Lakini pia mzunguko huo unaendelea, watakuwa Misisi pia. Baada ya kutoka Misisi watakwenda kufanya show pia maeneo ya Lulimba. Pia kutakuwa na show kabambe sana pale, kwa sababu wananchi wote wanawasubiri kwa hamu kuwa waweze kuwasili, kwa maana ni issue ambayo ni ya kihistoria ambayo wamekwenda kuifanya pale, maana watu wamefurika sana, mafuriko yalikuwa ni makubwa sana ya watu. Lakini pia kutoka Lulimba watakwenda kufanya show Mboko. Mboko pia watu wapo kwa hamu, wanasubiri kama vile wanavyosubiri rais anayewasili. Nakwambia ni kitu ambacho kinaleta vibe fulani ambayo watu wanashindwa kuelewa kwa nini upokeaji unakuwa ni mkubwa sana, tofauti labda na wasanii wengine ambao wanatoka hapa na kwenda kufanya kazi pale DRC. Hatujui kwa nini labda hicho kinakwenda kutokea, lakini hiyo ni moja kati ya shughuli ambazo zimekwenda kufanyika pale DRC, na tutakwenda kukupa kila update ya show yoyote ambayo itakwenda kuendelea pale. Tutakwenda kujuza na tutakwenda kuonyesha ni nini ambacho kimekwenda kupita. Bana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment ili wa kwanza kupata issue zetu kutoka hapa BIN K TV, ili wa kwanza kupata update zetu, kupata issue zetu ambazo tunaziweka hewani, kwa sababu hapa sisi hatukuachi bila kuachia ngoma ya msingi ambayo itakudinda, itakufanya uwe ushaini, uwe vizuri, wake ufanye nini. Bana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment. Bana, asante sana kwa muda wako ambaye uliweza kuspend kwa ajili ya kuweza kusikia na kuona nini ambacho kinaendelea hapo maeneo ya DRC kutoka kwa wasanii ambao ni wasanii wa True Music. Wasanii wa True Music kutoka Tanzania wamekwenda kufanya vitu ambavyo ni vitu vya msingi ambavyo ni vya kihistoria. Bana, asante sana kwa muda wako, na tukuache na hichi hapa kuwa baada ya kufanya show Sebele watakwenda maeneo ya Baraka. Baraka vibe ni kali sana ya kuweza kuwasubiri. Hebu check hicho kitu.